Naitwa Sweetbet Charles Mwinola, lakini also known as Abbah Process, Magnificent Touches, Tyson 27, Mzazi Dume, au sio bwana, yote majina yangu ya. So nashukuru kwanza kwa kuitikia mwitikio wangu kwa sababu hii inadhihirisha wazi kitu ambacho tunakifanya. Nyinyi kama wadau wa muziki, nyinyi kama wadau wa habari, namna gani ambavyo mnachukulia serious na vitu kama hivyo. So leo tupo hapa kwa sababu ya Abba the Evolution. So nitaongelea nini maana ya Abba the Evolution, kwa nini Abba the Evolution. Nitaongelea pia tracklist ambazo ambayo iko kwenye album yangu. Nitaongelea wasanii ambao wapo wanapatikana kwenye album yangu, lakini pia nitaongelea kuhusiana na event kiujumla, kwamba event itafanyika wapi na vitu kama hivyo. So leo utapata kujua leo. So yeah. Nimetengeneza album ya nyimbo 16 ambapo hiyo album ina wasanii tofauti tofauti wa ndani na nje ya nchi. Nimejaribu kuchukua wasanii Afrika, sehemu tofauti tofauti kutoka Africa, East Africa, South Africa, West Africa. So yeah, nia ni kuconnect as African brothers and sisters, au sio bwana? Lakini pia kuzidi kukuza mziki wa Tanzania. Unajua kama producer kuweza kuchukua wasanii wa hapa kwetu Tanzania, A-list artist, kuweka kwenye album moja ni kitu ambacho pengine kinaweza kuwa cha kawaida kwa mtu kukitazama, lakini haikuwa rahisi, sio kazi ndogo. So ilikuwa ni kitu kikubwa kwangu, ilikuwa ni ndoto ambayo ilikuwa inanitisha, kwa sababu I always like to do ndoto ambayo inanitisha, ni ndoto ambayo sio rahisi kwangu kuifanya. Kwa kitu katika kitu rahisi na kitu kigumu, mimi naanzaga na kitu kigumu. Napenda sana vitu vigumu kufanya. So yeah, nimefanya record za wasanii wa hapa Bongo, East Africa, Kenya, sio bwana, hapa South Africa, Nigeria. So yeah, tracklist ya album yangu, naomba tunitaje majina ya watu ambao wapo kwenye album. Tuanzie hapo kwanza. Kama nilivyosema, lakini kwa uzuri wake hii album ilikuwa na nyimbo nyingi sana, nyingi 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 sana, lakini tumejaribu tu kuchagua nyimbo ambazo tunadhani unajua huwezi kuridhika kuchagua nyimbo haraka haraka tu kusema labda hizi so tumejaribu kuchagua nyimbo ambazo zitakuwa poa. Tracklist inaanza kama ifuatavyo. Nyimbo ya kwanza inaitwa Wazungu, ambapo hapa nimemshirikisha Mario, nimemshirikisha Jaiva, nimemshirikisha Bita Beast, au tena wasanii wa Tanzania, nimemshirikisha pia na Homan Rafiki. Huyu ni msanii kutoka Uganda. Yeah. Nyimbo ya pili inaitwa Wanga. Hii ni nyimbo ambayo nilishawahi kuitoa, lakini ni nyimbo ambayo ilikuwa na demand kubwa sana kwa watu, watu wengi walikuwa wanaipenda. So yeah. So nimetoa nyimbo ya Wanga ambao Wanga nilifanya mimi, nikamshirikisha Jaiva, nikamshirikisha Hanston, nikamshirikisha Bita Beast, nikamshirikisha Afromaniac, yeah. Nyimbo ya tatu inaitwa Weka Mbali na Watoto. Hii Weka Mbali na Watoto ni nyimbo ambayo ina history kidogo. Nilifanya Mburahati muda mrefu kidogo. Nilichukua rappers, nilikuwa nataka nifanye kitu kimoja kama joint moja ya kuchukua rappers wakali wakae kwenye nyimbo moja. So hii nilitengeneza 2015. Na hii ndio nyimbo ambayo nilitengeneza muda mrefu katika album. Lakini karibia nyimbo nyingine zote ni latest. Hiyo nimemshirikisha Zaid, nimemweka Country Boy, nimemweka pia na Moto the Future. Yeah. Nyimbo ya nne inaitwa Unaweza. Yeah, Unaweza ni nyimbo ambayo inahusisha kijana tu, ina motivate kijana kuendelea kufanya harakati zake za kila siku ili kufikia malengo kwenye maisha. Hii ameimba Darasa, ameshirikiana na Kibambe. Yeah. Nyimbo ya tano inaitwa Antonia. Antonia, hii nyimbo nimefanya featuring na Harmonize kutoka Konde Gang. Yeah. Nyimbo ya sita nimefanya na inaitwa Show Me Love, Show Me Your Love, ambapo hii nimefanya na Lava Lava kutoka Wasafi na Nosipo.
Ni msanii wa kike kutoka South Africa. Yeah. Nyimbo inayofuata ni nyimbo inaitwa Melissa. Hii Melissa iko two versions. Hii kuna moja ya hapa Tanzania, Vision Tanzania nimefanya na msanii kutoka Tanzania anaitwa Nyemo, lakini version namba 2 nimefanya na msanii lakini pia producer kutoka South Africa na anaitwa Gemini Major. Yeah. Nyimbo nyingine inayofuata ni nyimbo inaitwa With You. With You nimemshirikisha Nandy pamoja na no, With You nimemshirikisha Young Dee pamoja na Mr. Simon. Ni producer lakini pia ni msanii kutoka Norway. Yes. Kokoro, nyimbo inayofuata inaitwa Kokoro. Nimefanya na Nandy, nimemshirikisha na Black Jersey. Black Jersey ni msanii lakini pia producer kutoka Nigeria. Nyimbo inayofuata inaitwa Nishazama. Hii ni nyimbo ya nimemshirikisha Mario. So yeah, katika hizo nyimbo zote ambazo nisha mention sasa hivi, kumshirikisha haina maana kwamba mimi nimeimba kwenye nyimbo, lakini mimi nimekuwa kama composer. Nimecompose vitu, melodies, kuna baadhi ya nyimbo nimecompose melodies na vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo nimeshirikiana nao katika kucompose hizo nyimbo. Lakini kuna baadhi ambayo mimi nimeimba kama hiyo Weka Mbali na Watoto na kina Moto the Future, mimi nimefanya chorus, lakini pia kwenye Wanga mimi nimefanya chorus, lakini pia kwenye Melissa mimi nimefanya verse ya pili. Yeah, so katika hizo ndo nyimbo pekee ambazo mimi nimeimba. Yeah, so tunaendelea na list. Nyimbo inayofuata inaitwa My Gosh. Hii nimemweka Mario pamoja na Ruby. Najua kuna baadhi ya collaboration, tukisikia hii collab unatamani kusikia kimefanyika kitu gani, na kuna baadhi ya hizi collab watu wanatamani kuona kwamba hivi Ruby akifanya kitu na Mario itakuwaje. So nilitamani kusikia watafanya kitu gani. So ndio nimewakutanisha kwenye hiyo ngoma inaitwa My Gosh. Lakini pia nyimbo inayofuata inaitwa Chibonge. Chibonge watu wengi wanaijua, ni ngoma yangu ambayo hata pia iliwahi kuwania tuzo za the best collaboration of the year 2020 katika tuzo za EAUSA, katika tuzo kubwa kabisa ambayo ilikuwa katika kinyang'anyiro na nyimbo kubwa. So hii sikuamua kuiweka yenyewe kama ilivyo, nimeweka Chibonge, lakini hii ni remix ambapo nimeshirikisha wasanii tofauti tofauti humo. Nimemweka okay, Mario alikuwepo, Jinako alikuwepo, so nimemuongezea Jaiva, nikamuongezea Afromaniac, nikamuongezea msanii kutoka Jamaica anaitwa Bazargad, nikamuongeza Baita Beast alikuwepo, nikamuongeza na msanii mwingine anaitwa Buddha. Yeah, Buddha. So yeah. Lakini pia nyimbo inayofuata inaitwa Teleza, nimefanya na wasanii kutoka Kenya. Hawa ni wasanii wa Gengeton. Unajua Gengeton, hata nilivyoenda Kenya last year nilikuwa naona kila nikienda kwenye interviews naulizwa kuhusu Gengeton. Nikasema hii Gengeton ni nini? So nikatamani sana nijaribu kufanya kitu kuhusiana na huu muziki. Lakini pia nilitoa ahadi kwenye media tofauti Kenya kwamba nimeona muziki wa Gengeton unakuja huku na mimi nitafanya kitu kuhusiana na muziki wa Gengeton. So nikaamua kuwachukua hao wanaitwa Ochongolo Family. Hiyo ni Gengeton. So yeah. Nyimbo inayofuata inaitwa Blessings ambayo so far nimeitoa as audio 2 days ago. Inaitwa Blessings, nimemshirikisha Jux. Yeah, lakini hii nyimbo nadhani leo hii baada ya hii press conference nitaachia video yake rasmi. Kwa hiyo itakuwa kwenye platform. Nyimbo sasa hivi inapatikana kwenye platform zote, lakini video tukimaliza press hapa nadhani itakuwa YouTube na sehemu nyingine na vitu kama hivyo. So yeah. Nyimbo inayofuata inaitwa Mwagia Ndani. Nyimbo inayofuata inaitwa Mwagia Ndani. Nimefanya hapo, nimemshirikisha Maua Sama na Jinako. Nadhani wote tunajua chemistry ya Maua Sama na Jinako. Always wakikutana kwenye joint, kwenye nyimbo moja kama hivyo wanakuwa wanafanya wonders. So sijui mkisikia itakuwaje, lakini it's a very big joint. Kwa sababu hata ukisikia tu hiyo heading ya Mwagia Ndani mnaweza mkapata idea na vitu kama hivyo. So yeah, nyimbo ya mwisho inaitwa Kama Wote. Hii Kama Wote ni nyimbo ambayo ni singeli, ni singeli. Unajua ndugu zetu waimbaji wa singeli wanapambana sana nowadays. Juu mwanzo Mziki wa Singeli ulikuwa unaonekana ni mziki ambao wa masela, mziki ambao wa watu ambao hawajielewi. Lakini tunaona nowadays kadri siku zinavyozidi kwenda, wasanii wa Singeli wanajibrand, wanatoa vitu quality na vitu kama hivyo. So mimi ni nani nisisupport Singeli? Na ukizingatia mimi nimetoka Uswahilini na watu hawajui kama nilikuwa mpiga Singeli mimi pia. So nimeamua kuweka katika album yangu Singeli, nimemshirikisha Meja Kunta na MCzo. So yeah. So hiyo ni track list ya album yangu, ina nyimbo 16 kama hivyo. Ina wasanii kama hao ambao nimewataja. So Mungu akibariki nitaenda kuiachia hiyo album yangu at the end of this week. And I'm so excited kuona media kama hivi mna support na vitu kama hivyo. So yeah. Yeah, lakini pia niliona kabisa siwezi kuishia hapa. Mimi ni producer ambaye nilipewa support mpaka kufikia malengo, hadi leo hii kuna watu wana support na vitu kama hivyo. So nilitamani kuona mimi au sisi kama producers tuna move, au industry ya muziki ina move kwenye huo uwanda wa producers. So kwenye launch ya album yangu ambayo itafanyika Mwanza tarehe 27 mwezi huu, hii Jumamosi inakuja, sio tu launch kama launch ya album, lakini pia kutakuwa na activations nyingi tofauti tofauti. Kwa mfano, nilipenda kuwa lift up maproducer wengine ambao wanachipukia, ambao wao pia wangependa kupata support kwa namna moja au nyingine. So maproducer lakini pia na msanii, ningependa nitaandaa mashindano ya kupata msanii mmoja ambaye anaweza kuimba vizuri, and then mimi na uongozi wangu mzima wa Abbah Music tutamsimamia video, ata record nyimbo kwa kwenye studio zetu za Abbah Music, lakini pia tutamfanyia video. Tutamfanyia video, lakini pia atapata nafasi ya kuwa kwenye album yangu inayofuata, kwa sababu siishi hapa peke yake. So kwenye album yangu inayofuata msanii huyo ambaye atapatikana atakuwepo kwenye album yangu inayofuata. Yeah, lakini pia sio tu kwa upande wa wasanii, producers. Nataka producers waamke. Tusitegemee kuona au kusikia vilio vya maproducer kila siku, sijui nini sijui nini. Hapana, nataka tuongeze nguvu kwenye upande huo, at least maproducer nao ifikie wakati wapende kazi zao, wapende wanachokifanya, au sio bwana? So yeah, so nitaenda nitachagua producer mmoja ambaye huyo producer, ndoto ya producer yoyote ni kukua, kuwa mkubwa, kufanya kazi na wasanii wakubwa na vitu kama hivyo, na kazi zake kuonekana kwenye jamii. So kitu ambacho mimi nitakifanya na uongozi wangu mzima wa Abbah Music, tutampa nafasi ya producer huyo kufanya kazi na msanii yoyote ambaye atapenda kufanya naye kazi. Sisi kama Abbah Music tutajitahidi kufanya juhudi anafanya kazi na msanii ambaye ni msanii wa ndoto zake. So yeah, lakini pia sio tu kuishia kufanya kazi na msanii, atapata nafasi ya kuwa kwenye album yangu inayofuata, Sounds by Abba. Yeah, atapata nafasi ya kuwa kwenye album yangu inayofuata. So yeah, lakini na vipo vitu vingi sana kwa ajili yao, lakini hivyo ni vitu tu briefly vichache ambavyo naweza kufanya kwa ajili yao. So yeah, naomba labda ni pass. Yeah. Nashukuru sana kwanza kwa kila kitu ambacho kimefanyika leo hii. Nina watu ambao pia wameweza kutusupport, wanaweza kutia nguvu kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, kuonyesha kwamba unakuwa kila siku, sababu hatujazoea kuona vitu hivi kiukweli kwa maproducer, tuseme ukweli. So niwashukuru TVE na EFM wao kama sponsors, media sponsors, lakini pia niwashukuru Abbah Music pia lebo yangu, lakini pia niwashukuru JCW, au sio bwana, kwa sababu wao pia ni wadau ambao wana support sana muziki 100%. Tunaona kuna msanii kama Mario yuko supported now, so inaonyesha jinsi gani pia jamaa wanathamini muziki wetu. Lakini pia niwashukuru Empire, yeah, nadhani pia yeah.
Bwana, mimi naitwa Petit Man wa Kuache Batika yo Rasta Safi. Ukiniita Baba Taraji pia unakuwa hujakosea kabisa.
Mimi nitaongea on behalf Empire Team kutoka EFM pale, wao ndio wadhamini wa hii kitu, na pia nawasihi sana mashabiki zetu wa Mwanza, sio wa Mwanza peke yake, hata wa mikoa mingine ya karibu na Mwanza kusikiliza sana EFM kwa sababu Empire ndio inatupa ripoti zote, na timu nzima ya Empire ishatangulia pale, na vile vile Jonijo Dozen tutakuwa nao pale siku ya event, na kuna mambo mengi sana ameshaongea Abba hapa, kama alivyoongea kwamba kutakuwa na kitu ni Jumamosi ni kitafanyika pale, lakini ukiacha na vyote pale Mwanza pakiwa kuna Jonijo na Dozen, unajua kabisa kuna vitu vingi vitafanyika. Kwa hiyo mashabiki zetu wote, mashabiki wa Abba, mashabiki wa PT, mashabiki wa watu wengine wote na wa EFM pia, tunaomba msikilize sana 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 Empire kuanzia saa 1 mpaka saa 3 ndani ya EFM. Mtapata ripoti zote ya mpango mzima wa show nzima ya Abba na vitu vingine vyote. Ripoti zote zitatoka pale. Nashukuru sana, asanteni sana.
Vijana wenzetu ambao tuko kwenye tasnia ya muziki kuweza kuhakikisha tuna push muziki unaenda mbele, tuna push industry inasogea. Lakini leo hii ni furaha kwamba kwa mara nyingine tunaweza kuwa kwenye sehemu ya uzinduzi au usimamizi wa project ya Abba The Evolution album, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu, nadhani hapa tumekuwa tunawasiliana muda mrefu kuhusu kuilaunch album, but finally we are here. Na niweze kusema kwamba mimi nizungumzie event kwa wakazi wa Mwanza. Event ipo kwenye maandalizi mazuri sana. Siku hii, wiki hii siku ya Jumamosi pale Club Elevate, Malaika, pia kutafanyika event kubwa sana ambako kutakuwa kuna performance kutoka kwa familia ya mziki wa Abba. Mimi sisemi wasanii, nasema ni familia ya mziki wa Abba, kwa sababu watu wakiangalia most of performers wengi ni familia ya Abba, ni watu ambao wametoka au wamekuwa ni sehemu kubwa kwenye maisha yao na maisha ya mziki wa Abba. Kutakuwa na Darasa, kutakuwa kuna Mario, kutakuwa kuna Jux, kutakuwa kuna Motra the Future, kutakuwa kuna Meja Kunta, lakini pia kwenye kipaza yeah, no, yeah, kutakuwa kuna Young Dee ananiambia sasa hivi, Petmani mwenyewe atakuwepo pale, lakini pia kwenye upande wa kuhost show atakuwepo timu ya Empire, Jonijo pamoja na Bitovo B Dozen.
Young Dee.
Kwa hiyo naomba kwa wakazi wa Mwanza waweze kuwa tayari, kutakuwa kuna very good experience ya Evolution album. Tuna vitu vingi sana, lakini pia kama alivyosema, mojawapo ikiwa ni pamoja na ku uplift new talent. Kwa hiyo wakazi wa Mwanza, kwa wasanii ambao wana vipaji au maproducer ambao wana vipaji, this is opportunity kupitia Abba The Evolution album inakuja kufanya star search ya next big thing, kwa maana ya kwamba watu wote siku wasanii na maproducer siku ya Ijumaa wanaweza kusogea pale Malaika Beach kwa ajili ya ku showcase talent zao, lakini pia na sisi kama project managers pamoja na Abba Music tutaweza kusimamia zoezi hilo kuweza kumpata mtu ambaye anaweza akaja akafuata nyayo za Abba akawa the next Abba in the industry. So kwa kusema hayo mafupi, naomba nishukuru sana pia kwa kusema kwamba tiketi zinapatikana kupitia OTAP. Kama una simu yako ya mkononi unaweza ukaingia online ukacheki kutoka OTAP, lakini kama uko Mwanza kuna vituo vya kuuza tiketi ambavyo tayari vinaanza kuuza tiketi sasa hivi. Kwa unaweza ukatembea kama Rock City Mall, unaweza ukaenda kuna sehemu moja anapaita mama nani? Let me check. Naomba ni check vituo mara moja niweze kuwatangazia Watanzania ili kwa wakazi wa Mwanza waweze kupata tiketi kwa urahisi zaidi. Vituo ni Malaika Beach Resort, pale ukifika unaweza kupata tiketi, lakini pia Diamond Pub kona ya Bwiru Mwanza pale unapata, lakini pia Wakushine Classic Wear Buzuruga shule unapata tiketi. Chief Empire Rock City Mall pale mtu akifika Rock City Mall anapata tiketi. Kijiji Bar and Grill mjini kati Mwanza wanapita mjini kati, ukifika pale Kijiji unaweza kupata tiketi. Lakini pia Mandi Classic Wear mjini kuelekea Dampo unapata tiketi pamoja na chuo cha Sauti. Kwa hiyo kwa wakazi wa Mwanza naomba wajiandae kusherehekea pamoja na Abba kwenye event ya Abba The Evolution Launching Event.